Yanga intensity hajapewa. Wale jamaa Dodoma Jiji hajampa Yanga intensity, Prisons hajampa Yanga intensity, Fountain Gate hajampa Yanga intensity, Mashujaa hajampa Yanga pia intensity, lakini pia hata wale Namungo waliofungwa goli 2 nao hawajampa Yanga intensity, kwa sababu Yanga ameshinda mechi zake 5, points 15, goli 18 ameruhusu 2. Kwa hiyo unapiga hesabu Yanga na goli 16. Siwezi kubadilisha kauli yangu. Mimi msimu huu kwa namna ambavyo trend inaenda ya mechi ambazo zinachezwa na timu ambazo zinajiimarisha, mimi nilishasema Simba msimu huu wa kwake. Kuanzia naojiwa siku ya kwanza kabisa, watu wakawa wananiambia wewe boya kweli wewe. Wewe unasema Simba anachukua ubingwa, kocha mpya, wachezaji wengi wapya vijana, wanawezaje kuchukua ubingwa? Nikawa nawaambia kwa namna ambavyo seriousness ya Simba na namna ambavyo wanajenga kikosi chao na namna ambavyo walisafisha kikosi, wachezaji wenye age go walivyoacha, wakaleta wachezaji vijana na kocha pia mwenye ambitions, nikaona Simba kuna kitu kikubwa ndio kiongeza. Kwani wewe si unaona ameongoza? Ameongoza ligi akiwa na points 40, si ndio? Kwa kwangu mimi naona Simba kuna kitu anaenda kufanya msimu huu. Akishinda mechi zake 5 ambazo zipo hapa back to back, nimeona mechi zake dhidi ya Tabora, mechi yake ana mechi ngumu ngumu dhidi ya Namungo, dhidi ya KMC, dhidi ya Azam, nimeona akipiga hizo mechi zake 5, mnyama unamuona kwa sababu atakuwa na pointi 55. Sasa hivi ana pointi 40, 15 akiziotea ana pointi 55. Kwa hiyo mimi namuona zaidi Simba kwa swala la ubingwa msimu huu, naweza nikamweka nafasi ya kwanza Simba kutokana na namna ambavyo wachezaji wamesha adopt ligi yetu, lakini pia wameadopt ile mifumo ya kocha aliyo inject kwa haraka zaidi. Wachezaji kama kina Jean Charles Ahoua haiishi mpaka iishi, wachezaji ambao wana endurance kwa maana uvumilivu, wana determination, work rate yao, wana composure eneo la mwisho. So na ongezeko la Elie Mpanzu Kibisa wala mimi naona kunaenda kuongeza kitu. Unajua Simba sasa hivi haiishi mpaka ishe. Ni ile dakika 90 wanaona kabisa goli hakuna. Hata timu yako imewekewa mpunga mzee. Umewekewa bonus milioni 100. Wao watakomana wewe dakika 90 zile za nyongeza ya mwisho kabisa ndio sehemu atakupiga. Kwa hiyo ni Simba tofauti sana. Hata wapinzani wao mimi najua sasa hivi wanashtuka kwa sababu wameona namna ambavyo Simba imekuwa timu shindani, iwe inacheza wapi. Na raundi ya kwanza mnyama ameshinda 100% mechi zake ugenini. Na tena ndio mechi ambazo zimewekewa mzigo kweli kweli dhidi ya Dodoma, hadi Mecky Maxime akaongea maneno makali sana, wameonewa na penalty haikuwa sawa dhidi ya Black Stars, mnyama kashinda. Mimi mechi ambazo nilikuwa naona Simba anaweza akapoteza ramani yake msimu huu dhidi ya Dodoma, sababu Dodoma pia wameinvest, alafu pia upinzani ulioko pale. Pia dhidi ya Singida Black Stars ambao pia nao waliwekewa mzigo na walishajazwa kwenye ufahamu kwamba hii mechi lazima mshinde. Wachezaji badala ya kupambana uwanjani wanahangaika na refa, kitu kidogo refa, unaelewa? Kwa hiyo tayari washaharibiwa kisaikolojia. Kwa hiyo na Simba akashinda mechi zake katika mazingira hayo magumu. Kwa hiyo kwangu mimi naona raundi hii Simba anaweza akafanya kitu katika swala la ubingwa, unaelewa eh? Simba na Yanga pale. Yanga unampa, mimi Yanga nampa nafasi ya pili kwenye swala la ubingwa.
Kwa nini Yanga sawa kwenye msimamo yuko nafasi ya pili, kwa nini umemnyima ubingwa?
Yanga nimemnyima ubingwa kutoka hatua ya mwanzo kabisa. Nilianza kumuona kipindi cha Gamondi, unajua alikuwa anashinda kwa kufight kweli kweli, hiyo goli moja moja, mara offside, mara sijui nini, lakini mwisho wa siku wakamuondoa kocha Miguel Gamondi, Yanga wakarudi tena kwenye race yao na nini. Lakini kocha hapo juzi amekuja tena akakiri kwamba ligi yetu ni dhaifu, haimpi intensity na mambo kama hayo.
Kwanza ile kauli ya mwalimu aliposema ligi yetu haina intensity, wewe uliipokeaje intensity ya mwalimu ambaye alizungumzia? Akataja baadhi ya ligi kama Algeria, South Africa kwamba zina intensity kubwa kuliko ligi ya Tanzania. Watu wakajaribu kumuelewa. Nimekuwa nalizungumzia ile mara nyingi kwamba kuna watu wakageuza upande wa pili kujaribu kumuelewa kocha wa Yanga kwamba labda alichokimaanisha mchezo wa Yanga na Azam, mchezo wa Simba na Yanga ni tofauti na mchezo wa Simba na Ken Gold.
Yanga alistruggle dhidi ya Ken Gold kupata matokeo, hakuwepo yeye, si ndio? Dhidi ya Coastal Union Yanga alistruggle pia kupata matokeo, hakuwepo yeye. Lakini nilikuwa ni kauli tu ya mkosaji kwa sababu ameshindwa kuqualify kwenda quarter final. Kwa hiyo lazima alikuwa anatafuta sehemu pa kujifichia kwamba ligi haina intensity. Kwa nini hajasema mara baada ya kumfunga Dodoma goli 4? Kwa nini mara baada ya ile interview hajasema kwamba ameshinda goli nyingi lakini hajapata ladha ya ushindani kwa Dodoma Jiji? Why hajasema ameshinda dhidi ya Tanzania Prisons goli nyingi, goli 4? Why hajasema mara baada ya interview yake mechi kumalizika pale na pale kwenye touchline huwa wanahojiwa. Why mechi dhidi ya Mashujaa hajasema alishinda goli 3?
Why dhidi ya Fountain Gate hajasema. Yes, alikuwa ana enjoy kufunga magoli mengi, lakini mwisho wa siku intensity ya mchezo, mimi kwangu kwa kocha yule naweza nikakubaliana kwa upande mwingine kwa aina ya mechi labda alizokutana nazo, kwa sababu ameshinda idadi kubwa ya magoli na hata baadhi ya timu pia zinakutana na Young Africans zinacheza kwa kujiachia sana. Wewe Dodoma ilivyocheza na Simba ni tofauti kabisa na Dodoma iliyocheza na Young Africa.
Kwamba Dodoma waliamini wanamuweza Yanga.
Dodoma no, yaani unaona makosa waziwazi yanafanyika, goalkeeper anarudisha mpira kwanza goalkeeper namba 1 hajapangwa kwenye ile mechi. Alafu goalkeeper, sikilize bwana.
Lakini hiyo simepangwa benchi la ufundi.
Yaani unaangalia namna ambavyo kocha anatakiwa kupata ladha. Sasa kama mnapishana pishana unafungwa, haya goal la offside, unafungwa, kipa kapiga pasi sijui imemkuta Mzize kaweka. Alafu kocha baada ya mechi kumalizika anaenda anasifia uwezo wa Yanga, like seriously. Kwa hiyo Mecky Maxime anaenda kusifia, anasema oh, Yanga investment, Yanga sijui amefanyaje, lakini kwa Simba alikataa. Kafunga goli moja tu tena la penalti, sijui unaelewa. Kwa hiyo utaelewa kwamba namna ambavyo vilabu vinapaswa kukaza. Yaani wasipende ku double standard vitu. Hawa viongozi wetu wanaharibu mpira kwa sababu mwisho wa siku unapokutana na Simba wai unaweka mzigo. Bana, tunawekea mzigo ili mshinde mechi hii. Wanaenda kuwapa Simba game tough intensity. Simba wao hawajui kama wanawasaidia kwenye mechi za kimataifa. Sababu mfano Dodoma Jiji walivyowekea ule mpunga na wakakaza wakangata meno. Simba anapata goli dakika za jioni kwa mkwaju wa penalti. Wewe umeona Simba kimataifa walikuwa wanafanya kitu gani?
Kwamba alipewa uzito wa kweli.
Alipewa mechi, na ndio maana uliona timu ambayo iko serious brother, unaiona shida ni watu wakiwa wanaongea mpira wanaongea kwa mapenzi, na kuna wakati inabidi wafunike ukweli, sijui unaelewa. Simba aliomba mechi zake za kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman, amemtoa kule Mauritania anamleta KMC pale wakati anajiandaa na michuano ya CAF Inter Clubs, unaelewa? Wanaenda KMC pale wanacheza na Al Hilal akina Siji Poku. Simba anapata bao anafungwa na Leonel Ateba, anakuja kusawazisha Siji Poku dakika za jioni, sijui unaelewa. Anakuja kuomba mechi dhidi ya JKT Tanzania, kwa maana ni kocha aliyokuwa anahitaji intensity, mechi tough ambayo inampa nini? Ladha, test halisi ya kwenda kupambana kimataifa. Wakati Yanga wao ndo hapo naongea kwenye userious hata kwenye swala la ubingwa. Simba anamtafuta Al Hilal, anamlipia hoteli, anamlipia kila kitu. Alafu anafanya mechi ya kirafiki hapa, alafu anaomba mechi dhidi ya JKT Tanzania indoor ambayo haina mashabiki. Kwa level nzuri tu ya ushindani ile apate nini? Ile intensity ya ushindani. Sijui unaelewa? Yanga anaenda kuomba mechi dhidi ya Kiluvya. Sijui unanisikiliza vizuri? Kajenjere, mbona unahangaika sana? Yanga anaomba mechi dhidi ya Kiluvya.
Kwamba Simba ameomba mechi dhidi ya na gharama zote akalipa yeye mwenyewe.
Al Hilal Omdurman
Alafu Yanga anakwenda kuomba mechi na Kiluvya.
Yanga anaenda kuomba mechi na Kiluvya, mara Cosmopolitan. Bro, Cosmopolitan anakupa intensity gani? Yaani Cosmopolitan, Yanga walikuwa wanataka kwenda kuachieve kitu gani kwa Cosmopolitan? Yanga walikuwa wanataka kuachieve kitu gani pale kwa Kiluvya United? Kwa hiyo utagundua Simba wako serious kwenye hii michuano. Na aliyoko serious ni kocha mwenyewe kwamba bwana, mimi nataka mechi ngumu tough. Wachezaji wangu wengi ni wapya, bado hawana experience katika michuano ya kimataifa. I need wachezaji wangu wapate level test halisi ya ushindani. Tena nataka Al Hilal wanaocheza ligi ya mabingwa Afrika, mimi nacheza kombe la shirikisho ili nikiingia uwanjani nikawape watu game tough kweli kweli. Na uliona Simba kapoteza mechi moja dhidi ya Constantine tu ugenini. Mara baada hapo kashinda mechi zake zote. Kwa hiyo unaelewa kwamba ni namna gani ambavyo mnyama alikuwa yuko serious, anatafuta namna ya kwenda, na ile ni maana halisi ya kupata kocha ambaye ana mawanda mapana sana, lakini pia ana capacity kubwa. Football understanding yake ni hali ya juu sana, na pale ndo utagundua kwamba kuna haja ya kupeleka makocha kwa makocha wasaidizi. Yule ameenda kwa Orlando Pirates kama kocha msaidizi, akaenda Raja Casablanca. Leo ana apply kitu kinaitwa aura. Aura, mpira unaitwa aura. Kwa maana aura ni Orlando Pirates jumlisha na Raja Casablanca, ndio mpira linalochezwa pale. Kwa hiyo kwangu Yanga intensity hajapewa. Wale jamaa Dodoma Jiji hajampa Yanga intensity, Prisons hajampa Yanga intensity, Fountain Gate hajampa Yanga intensity, Mashujaa hajampa Yanga pia intensity, lakini pia hata wale Namungo waliofungwa goli mbili nao hawajampa Yanga intensity, kwa sababu Yanga ameshinda mechi zake 5, points 15, goli 18 ameruhusu 2. Kwa hiyo unapiga hesabu Yanga na goli 16 kwenye mechi 5 alizocheza nani? Bwana Saidi Ramovic. Kwa hiyo yeye kwa maono yake, kwa namna ambavyo ametazama timu alizokutana nazo, unaweza ukasema hazijampa level ya ushindani.